بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين، وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، tuendelea darasa yetu ya hadithi katika kitabu الجوهر النقي الملتقط من أحاديث النبي تشيخنا الفاضل أبو الفضل قاسم بن مفوتة حفظه الله تعالى، kiwa katika kitabu Shuruti Sihhati al-Amal, kitabu cha kuelezea sharti za kusihi amal, yani al-ibadat, mambo ya ibada. Anasema hafidhahu Allah ta'ala, babu ma jaa fi al-ikhlas fi jami'i al-a'mali wal aqwal. Huu ni mlango uliokuja katika kuelezea ikhlasi, au mlango wa yale yaliyokuja katika kufanya ikhlasi fi jami'i al-a'mali, katika matendo yote, wal aqwali, na kauli zote. Anasema hadathana al-Humaydi, yani huyo ni al-Imam al-Bukhari. Ikiwa hivyo basi huyo ni al-Imam al-Bukhari. Ikija tu kwa hadathana fulan, hadathana al-Humaydi, ametuhadithia sisi al-Humaydi Abdullah ibn Zubair, ndio jina lake, Abdullah ibn Zubair ibn Isa al-Qurashi, Abdullah ibn Zubair ibn Isa al-Qurashi. Kunia yake ni Abu Bakr, kunia yake ni Abu Bakr, ni mtu thiqa, hafidh, faqih, na ni mmoja kati ya wanafunzi wakubwa wa Imamu Sufyan ibn Uyayna. Sufyan ibn Uyayna rahimahullahu ta'ala, miongoni mwa wanafunzi wake wakubwa ni huyu Al-Humaydi. Amefariki mwaka 219 Hijiria, Al-Imamu Al-Humaydi, na hadithi zake zimo ndani ya kutubu sita. Anasemaje Al-Imamu Al-Humaydi? Qala, anasema hadathana Sufyan, ametuhadithia sisi Sufyan, yani Sufyan ibn Abi Imran Al-Hilali, Sufyan bin Uyayna ndio huyo shekhe wake na mwalimu wake, anaitwa Sufyan bin Uyayna ibn Abi Imran Al-Hilali Al-Kufi. Kunia yake ni Abu Muhammad, Abu Muhammad Al-Kufi, Al-Makki Al-Kufi, yani ana nisba zote mbili, kwa ni mtu thiqa faqih. Amefariki mwezi wa Rajab mwaka 198 Hijiria akiwa na miaka 91. Al-Imam Sufyan ibn Uyayna rahimahullahu ta'ala anasema قال حدثنا يحيى ابن سعيد الأنصاري، حدثنا يحيى ابن سعيد الأنصاري، يحيى ابن سعيد بن قيس الأنصاري المدني، kunia yake ni Abu Sa'id Al-Qadhi, ni mtu thiqa, Naye amefariki mwaka 144 na inasemekana baada yake kidogo. Sawa. Kwa hiyo naye anasema akhbarani Muhammad ibn Ibrahim at-Taymi, akhbarani Muhammad ibn Ibrahim at-Taymi, amenikhabarisha mimi Muhammad ibn Ibrahim ibn al-Harith ibn Khalid at-Taymi, jina lake, kunia yake ni Abu Abdullah al-Madani. Amefariki mwaka 120 katika kauli iliyokuwa sahihi. Naye anasema annahu sami'a Alqamata ibn Waqqas al-Laythi, amemsikia Alqama, annahu sami'a Alqamata ibn Waqqas al-Laythi, amemsikia Alqama ibn Waqqas al-Laythiyya, jina lake ni Alqama ibn Waqqas al-Laythi al-Madani, naye ni mtu thiqa thabtun, ni katika tabi'in na si katika masahaba, ni katika tabi'in. Inasemekana alizaliwa katika zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini hakuwahi kumdiriki Mtume sallallahu alaihi wasallam, na amefariki katika ukhalifa wa Abdul Malik bin Marwan katika kipindi cha dola Umawiya. Alqama ibn Waqqas al-Laythi yaqul, amemsikia akisema Alqama, sami'tu Umar ibn al-Khattab, nimemsikia Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhu ala al-minbar, juu ya mimbar. Umar ibn al-Khattab thani min al-khulafai ar-rashidin, wa pili katika wale makhalifa waongofu. Jina lake ni Umar ibn al-Khattab ibn Nufayl ibn Abd al-Uzza al-Adawi al-Qurashi, Amirul Mu'minin, ni wa pili katika makhalifa waongofu. Kama tulivyosoma, aliuawa shahidi, soma katika sira, aliuawa shahidi Umar radhiyallahu anhu katika mwezi wa Dhulhijja mwaka wa 23 Hijiria, akiwa amekaa katika madaraka yake miaka 10 na nusu. Umar radhiyallahu ta'ala anhu. Yeye amemsikia Umar bin Khattab radhiyallahu anhu ala al-minbar, akiwa juu ya mimbar, qal, amesema sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, nimemsikia Mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam ziwe juu yake, yaqul, akisema innamal a'malu binniyat, kwa hakika hapana vingine, al-a'malu binniyat, kusihi kwa matendo yote ni kwa kuzingatia nia. Kusihi kwa matendo yote ni kwa kuzingatia nia. Wa innama likulli mri'in ma nawa, na kwa hakika hapana vingine, likulli mri'in, atapata kila mtu, likulli mri'in, atapata kila mtu, ma nawa, kila alichokinuia. Faman kanat hijratuhu ila dunya yusibuha, basi yule ambaye kulikuwa kuhama kwake, faman kanat hijratuhu, basi yule ambaye kulikuwa kuhama kwake, ila dunia, ni kwa ajili ya dunia, yusibuha, atakayo aipate, yusibuha, atakayo aipate, au ila mraatin yankihuha, au ni kwa ajili ya mwanamke atakaye amuoe. Fahijratuhu ila ma hajara ilayhi, basi malipo ya kuhama kwake, fahijratuhu, basi hijra yake, yani malipo ya kuhama kwake, ila ma hajara ilayhi, ni kwa kile alichokihamia.
Hadithi ni muttafaqun alayhi. Sawa. Hadithi hii ni hadithi adhim. Al-Imam Ibn Rajab rahimahullahu ta'ala katika Jami'ul Ulum anasema hadha alhadithu tafarrada biriwayatihi Yahya ibn Sa'id al-Ansari. Hadithi hii amepwekeka nayo, tafarrada biriwayatihi, amepwekeka na riwaya yake hadithi hii Yahya ibn Sa'id al-Ansari an Muhammad bin Ibrahim at-Taymi, kutoka Muhammad bin Ibrahim at-Taymi, an Alqamata ibn Waqqas al-Laythi an Umar bin Khattab. Kwani hadithi ya ahad imekuja kwa kupokeka katika kila tabaq, hadithi imepokelewa na mtu mmoja mmoja mpaka kufika kwa Umar bin Khattab radhiyallahu anhu. Walaysa lahu tariqun yasihu ghayru hadha at-tariq, na hadithi hii haina njia inayosihi isiyokuwa njia hii. Riwaya na sanadi tuliisoma, ikija hadithi hii kwa mwingineo yoyote basi ni dhaifu, isipokuwa kwa njia hii tuliisoma. Wanatakuta hadithi hii pia naisimulia Abu Sa'id al-Khudri, lakini njia yake ni dhaifu, isipokuwa njia iliyopokelewa kwa cheni kama hii mpaka kwa Umar bin Khattab radhiyallahu ta'ala anhu. Naam. Bali akasema al-Imam Ibn Rajab, wattafaqa al-ulamau ala sihhatihi, pamoja na hali yake ilivyo ni katika hadithi gharib, lakini wameafikiana maulama ala sihhatihi, juu ya usahihi wake, watalaqihi bilqabul, na kuipokea kwa kuikubali. Wabihi saddara al-Bukhari kitaba, na kwa hadithi hii ameanza al-Imam al-Bukhari kitabu chake as-Sahifa, kitabu chake ni Sahih al-Bukhari. Wa aqamahu muqama al-khutbati lahu, na akaiweka pahala pa hutuba yake, ni hutuba ya kitabu, isharatan minhu, hali yakuwa ni ishara kutoka kwake yeye Imamu al-Bukhari, ila anna kulla amalin la yuradu bihi wajhu Allah fahuwa batil, ya kwamba kila amali yoyote inayofanywa la yuradu bihi wajhu Allah, pakawa hapakusudiwi kwa amali hiyo wajhi wa Allah, uso wa Allah, fahuwa batilun, amali hiyo ni batil. La thamarata lahu fi dunya, haina matunda amali hiyo katika dunia, wala fil akhirah, wala akhirah. Walihadha qala Abdurrahman ibn Mahdi, na kwa ajili hii amesema al-Imamu Abdurrahman ibn Mahdi, law sannaftu al-abwaba, lau mimi nikisannif kitabu katika milango mbalimbali, laja'altu haditha Umara fi al-a'mali bin-niyya fi kulli babi, ningejalia hii hadithi ya Umar bin Khattab inayoelezea al-a'malu bin-niyya fi kulli babi, ningeiweka katika kila mlango. Wa anhu annahu qala, na imepokelewa kutoka kwake yeye Imamu Abdurrahman ibn Mahdi amesema, man arada an yusannifa kitaba, anayetaka kutunga kitabu, faliyabda bihadithi al-a'mal binniyat, basi naanze kwa hadithi hii innama al-a'malu binniyat. Mashiria ni hadithi adhim, hadithi kubwa. Bali al-Hafidh Abi al-Hasan at-Tahir ibn al-Mufawwiz al-Muafiri al-Andalusi anasema katika maneno yake, mashairi yake, umdatu ddini indana kalimatun arba'u min kalami khairil bariya, msingi wa dini kwetu sisi ni maneno arba'u, manne, min kalami khairil bariya, kutoka katika maneno ya mbora wa viumbe. Ittaqi shubuhati, hiyo hadithi ya kwanza, hadithi ambazo dini inazunguka katika ittaqi shubuhati, ndio ile hadithi ya shubuhat. Wazhad, na ile hadithi ya izhad fi dunya yuhibbaka Allah wada ma laysa yanika, na hadithi ile ya Da ma laysa ya'nika, yale ambayo hayakuhusu. Hadithi gani? Wadaa ma laysa ya'nika. Sio da ma yaribuka. Tarku ma la ya'nihi. Hadithi inasemaje? Min husni islami almar'i tarku ma la ya'nihi wa amalanna biniya. Na hadithi hii sasa, wa amalanna biniya, fanya amal kwa nia. Alhasil ni kwamba hadithi hii ndiyo ambayo kama alivyosema Imam Ahmad, usuli lislam ala thalathati ahadith. Hii pia ipo ndani yake, kwamba misingi ya Uislamu ipo katika hadithi tatu, ikiwemo na hii al-a'malu binniya, kwamba Uislamu unaduru katika hadithi hizi. Alhasili hadithi innamal a'malu binniya ni hadithi adhimu jalil, kutokana yale ambayo yapatikana ndani yake na maelezo tumeyatoa jana kuhusiana na nia inayofungamana na matendo, kutokana na nia kufungamana na matendo. Kwa hiyo ndani yake panapatikana sharti ya kukubaliwa matendo. Miongoni mwa shuruti za kukubaliwa matendo na kulipwa kuna ikhlas na mutabaa. Kwa ikhlas inaingia hapa. Sawa. Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuambia kwamba matendo yote huzingatiwa nia na kila mtu atalipwa katika kunako lile ambalo amenuia. Sawa. Yule ambaye kumekuwa kuhama kwake ni kwa ajili ya dunia, basi atalipwa kwa ajili ya hilo. Na yule ambaye au ilikuwa kuhama kwake ni kwa ajili ya mwanamke, basi kuhama kwake ni kwa hicho alichokihamia. Hapa haimaanishi kwamba ni vibaya mtu kuhama kwa ajili ya dunia. Mtu anahama anaenda sehemu fulani, lakini hasa anachokihamia ni dunia. Anaona hapa mambo magumu, wacha nihame niende mji fulani, nihamishe biashara zangu huko. Ye dunia ndio imemhamisha, mambo magumu tu mji fulani. Si jambo baya. Ubaya ni mtu kuhama anadhihirisha kwamba yeye kinachomhamisha ni jambo la dini. Anadhihirisha hivyo kwa watu kwamba mimi naenda sehemu fulani, kinachonihamisha hapa mimi naenda kusoma sehemu fulani, alafu kumbe wala moyoni hakuna hilo. Sawa, ana mambo mengine ya kidunia na yakusudia. Hilo ndio baya ambalo linakatazwa. Lakini kufanya hijra, mtu akahama pahala kwa sababu ya mambo magumu ya kimaisha, kama jambo halina tatizo. Ubaya ni kudhihirisha dini, kumbe ndani umeficha dunia. Sawa, imeeleweka. Hadithi ina maelezo mengi, lakini kwa kuwa inajikariri mara kwa mara katika vitabu, tukisoma tutakuwa tunatolea maelezo hivyo hivyo kidogo kidogo. Haya, alhadithu thani, hadithi ya pili, anasema al-Imam al-Bukhari rahimahullahu ta'ala, hadathana Sulaiman ibn Harb, hadathana Sulaiman ibn Harb, Sulaiman bin Harb al-Azdi, jina lake Sulaiman bin Harb al-Azdi al-Washihi al-Basri, al-Basri ni mtu wa Basra. Alikuwa ni qadhi wa Maka, alifariki mwaka 224 akiwa na miaka 80. Naam. Anasema hadathana Shu'ba, ametuhadithia sisi Shu'ba an Amri. Hadathana Shu'ba, Shu'ba ambaye ni Ibn al-Hajjaj. Sawa, Shu'ba Ibn al-Hajjaj Ibn al-Ward al-Ataki maulahu Abu Bistam al-Wasiti, Abu Bistam al-Wasiti ana nisba ya huko Wasita. Thumma al-Basri, husemwa kwamba yeye ni amirul mu'minina fil hadithi fi waqti, ni amirul mu'minina katika hadithi Katika zama zake. Amefariki mwaka 160 Hijiria, na hadithi zake zimo ndani ya kutubu sita. Shu'ba anasema ana Amri, kutoka kwa Amri bin Murra ibn Abdullah al-Jamali al-Muradi, sawa, Abu Abdullah al-Kufi, kunia yake Abu Abdullah al-Kufi al-A'ma, alikuwa kipofu. Sawa, Amri bin Murra alikuwa kipofu, amefariki mwaka 118 Hijiria, bali inasemekana kabla yake. Ana Abi Wail, kutoka kwa Abi Wail Shaqiqu ibn Salama, ndio jina lake Abu Wail, hiyo ni kunia. Shaqiqu ibn Salama ndio jina lake. Al-Asadi ni katika kabila la Asad. Al-Kufi, Al-Kufi ana nisba ya Kufa. Naam, Mukhadharam huyu anaitwa hivyo kwa kuwa alizaliwa katika zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini hakumdiriki, hakukutana na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sawa. Alifariki katika utawala wa Umar ibn Abdul Aziz akiwa na miaka 100 takriban. Sawa. Abi Wail Shaqiqu ibn Salama anasema an Abi Musa al-Ash'ari, kutoka kwa Abu Musa al-Ash'ari. Abu Musa al-Ash'ari sahaba mashuhuri, Abdullah ibn Qais ndio jina lake, Abdullah ibn Qais, Abi Musa Abdullah ibn Qais ibn Salim, amefariki mwaka wa 50 Hijiria. Abu Musa al-Ash'ari. Qal, amesema Abu Musa, jaa rajulun ila nabii sallallahu alayhi wasallam, alikuja mtu mmoja kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, faqal, akasema, arrajulu yuqatilu lilmaghnami, mtu anapigana kwa ajili ya ngawira, mtu apiganaye kwa ajili ya ngawira. Warajulu yuqatilu lidhikri, na mtu mwingine anapigana kwa ajili ya kutajwa. Huyu nia yake hasa anapiga, huyu wa kwanza nia yake anapigana kwa ajili ya kupata ngawira tu, hana kingine. Sawa, ngawira. Na huyu mwingine yuqatilu lidhikri, anapigana kwa ajili ya kutajwa, atajwe na watu kwamba ni shujaa, ana nguvu. Warajulu yuqatilu liyura makanuhu, na mtu mwingine anapigana liyura makanuhu, ili ionekane nafasi yake katika ushujaa, nafasi yake aliyonayo katika ushujaa. Faman fi sabilillah, sasa ni nani yupo katika njia ya Allah? Faman fi sabilillah, ni nani yupo katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala? Faqal, akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, man qatala litakuna kalimatullahi hiya al-ulya fahuwa fi sabilillah. Man qatala, mwenye kupigana, litakuna kalimatullahi hiya al-ulya, ili liwe neno la Allah, litakuna kalimatullahi, ili liwe neno la Allah, yani kalimatu tauhid, hiya al-ulya, ndilo la juu, fahuwa fi sabilillah, huyo ndiyo yupo katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo hadithi hii inatuonyesha pia kwamba nia salih, nia iliyotakasika ni sharti ya kukubaliwa matendo mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na amali ambayo imekosa sharti hii yakunu habaa manthura, amali hiyo inakuwa ni vumbi lenye kutawanya. Na wala Hakurudi kwa mwenye amali hiyo chochote katika manufaa, hapati manufaa yoyote. Sawa sawa iwe ni kitali amepambana ni katika njia ya Allah au amali nyingine yoyote. Sawa, maadam amali aliyoifanya imekosekana sharti hili, basi amali yake ni habaa manthura. Kwa hadithi hii sahaba Abu Musa al-Ash'ari Abdullah ibn Qais radhiyallahu anhu anatueleza kwamba bwana mmoja alikuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akiuliza kunako uhakika wa alqital katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na ana watu wanaweza akawa wanaenda katika vita, lakini kuna nia tofauti tofauti. Sawa, kuna ambaye anapigana kwa ajili ya ghadhab tu, sawa, yani ile raghba alionayo katika kulipiza kisasi, sawa, kwa waadui, au mwingine akawa anapigana kwa ajili ya mori tu. Maana makabila ya kizamani, makabila ya Waarabu huko watu walikuwa na mori, ule wa mori wa kijahilia. Sasa pengine mtu amepandisha mori tu akaamua naye akapigane, sawa, au ni yeye anapigana tu kwa ajili ya kuwatetea watu wake na mfano wa hivyo. Mtume salama akamjibu kwamba yule ambaye anapigana ili liwe neno la Allah ndilo la juu, basi huyo ndio yupo katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala, na hiyo ikawa ndiyo lengo lake na nia yake kuna kupigana kwake. Sawa, liwe neno la Allah ni kalimatu tauhidi liwe la juu na lenye kupita katika ardhi hii, na ndiye liwe lina sulta na utawala, basi huyo ndio yupo katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wa huwa almujahid alhaqiqi, huyo ndiyo mujahid wa uhakika, ambaye kama akiuawa, mtu akiwa na nia hiyo alafu akiuawa, basi anapata shahada, huyo ni shahidi, amekufa shahidi. Kama asipouawa akirudi, basi anarudi na ujira na ghanima. Sawa. Kwa hadithi inatufunza kwamba nia saliha ni sharti kukubaliwa matendo mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Umeeleweka hapo?